Mgombea urais wa muungano wa Azimio la Umoja Raila Odinga amesema atapunguza gharama ya maisha iwapo atachaguliwa kuwa rais. Raila anadai kuwa wapinzani wake katika mrengo wa Kenya Kwanza wanapaswa kulaumiwa kwa kuunga mkono sera za serikali ambazo zimewakandamiza Wakenya na kuwatosa kwenye lindi la uchochole na hivyo hawawezi kuaminika kutoa suluhisho kwa matatizo waliosababisha wenyewe. Raila alisema hayo siku ya kwanza ya kampeni za mrengo wa Azimio katika eneo la Mlima Kenya, ambapo viongozi walioandamana naye walimshutumu naibu rais William Ruto kwa kumkosea rais heshima.
Kinara huyo wa muungano wa Azimio la Umoja alikuwa akiingia katika eneo la Mlima Kenya baada ya kufanya msururu wa kampeni katika eneo hilo lenye kura nyingi mwezi uliopita. Raila alitangulia kusimama katika kaunti ya Nyeri ambayo ni nyumbani kwa mwaniaji mwenza wa urais wa muungano wa Kenya Kwanza Rigathi Gachagua.
Raila Amolo Odinga awe rais wa jamhuri yetu ya Kenya.
Aliandaa mikutano katika maeneo ya Chaka, Karatina, Mukurweini, Othaya, Giakanja na Nyeri mjini ambapo alitoa wito kwa wakazi kuunga mkono azma yake ya kuwania urais. Raila aliahidi kutatua changamoto ya gharama ya juu ya maisha katika siku zake za kwanza akiwa uongozini iwapo atachaguliwa kuwa rais. Kiongozi huyo wa Azimio aliwashutumu wapinzani wake katika mrengo wa Kenya Kwanza kwa kutetea sera ambazo ziliwakandamiza Wakenya.
Waziri wa kilimo wakati yule akasimamisha KNCPB isiuze mahindi kwa kampuni ya kusaga mahindi. Yeye mwenyewe akawa anapeana cheti kwa marafiki yake, wanakwenda kuchukua mahindi pale 1500 kwa gunia, baadaye wao wanauzia kwa kampuni ya kusaga kwa 2800. Bei ya unga ikapanda juu zaidi. Tukaweka tume ifanye uchunguzi. Hiyo tume ilifanya uchunguzi ikapata ya kwamba waziri wa kilimo ndiye alikuwa amesimamisha hiyo na akapea na marafiki yake, bei ya mahindi ikapanda juu zaidi.
Raila na mwaniaji wake mwenza wanadai kuwa wana rekodi madhubuti ya kutetea haki za kibinadamu na watatetea haki na uhuru wa Wakenya pindi tu baada ya kuchaguliwa.
Tumesema yeye is a part of the problem, he cannot be a part of the solution. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Sisi tutapunguza bei ya chakula ya kawaida ili wananchi wapate afueni.
Sisi tumepigania haki za Wakenya wote miaka yetu yote, miaka ya baba, na unaona sio kidogo, ni mzee amekomaa.
Viongozi kutoka eneo hilo walimkashifu naibu wa rais ambaye walidai kuwa anamkosea heshima Rais Uhuru Kenyatta.
Ukienda na hasira na unataka uongozi, utakanyanga wananchi.
Tarehe 9 ile ahadi yote baba amesema itatimiza. Yule mwingine kazi yake ni uwa.
Ni lazima umuheshimu, ni rais wetu, tumemkubali, tunafanya kazi naye, iko shida hapo?
Wale wanaweza kuleta heshima katika nchi yetu ni baba na mama, ni Raila na Martha, si namna hiyo? Wale wengine wanakosea heshima hata rais wa Jamhuri wa Kenya.
John Jacob Kioria, Darubini.